Subiri tunamaliza, subiri tunamaliza, subiri kwanza. Subiri sasa, subiri kwanza, subiri. Tutaongea, subiri kwanza tumalize. Subiri kwanza tutamaliza. Subiri kwanza. Kwenda nje kwanza sasa, subiri kwanza. Subiri.
Nakuzingua ujue, nakuzingua.
Oe. Subiri kwanza. Mnajua kama mimi subiri kwanza.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ayo, pesa kidogo tu ushaanza kugugo madhara ya ugali. Acha hizo tabia. Waoni tunaishi hivi hivi. 26 kipaji, ududu ni mwingi. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown, aka official presenter kama kawaida, katika zile harakati za kutaka kujua kwamba kitu gani inatakiwa ukione moja kwa moja paka center fulani hivi. Inaitwa Gym Place, you know. Kuna wadudu ambao wanajaza, wapige mazoezi, miili inajaa six pack kama zote, afu vitengo hivi. So leo tunataka tupige nao mastori tuweze kuelewa nini ni nini na kwa nini inakuwa hivyo au vipi? Tuanza hapa hapa, vipi hapo?
Ashwari bro.
Faboy.
Pandisho.
Ududu.
Kabisa.
Kama Ila ushindi sana.
Kama kawaida. Nafurahi bro.
Vipi?
Kabisa.
Bwana, mimi nataka uwaambie wanakutazama hapa. Ndio tunaanza sasa, unaweza kuambia kitu gani kama kuwa surprise?
Surprise yangu nafikiri walikuwa bado hawajajua kama mimi ni mpiga gym. Kwa hivyo wategemee mazuri kutoka kwangu na kuna mengi ambayo yatakayotokea. Waendelee tu kutusupport katika kazi zetu ambazo zinazoendelea.
Au vipi?
Nimepiga hii hapa ni kwa ajili ya muonekano wangu uwe mzuri.
Au vipi?
Yeah.
Kuna siri. Kuna namna unataka ututishe.
Wewe ndio unazungumza hivyo. Mimi nataka tu muonekano wangu uwe mzuri.
Sema kaza kaza. Vipi hapo mwanangu?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida bro.
Wakuitwa nani?
Mimi jina kwa majina naitwa Amos.
Amos. Amos anatafuta.
Naitwa Amos Kani, ni zangu zote tu.
Amos Kani. Ududu ni mwingi. Sasa mwanangu, naona kama unatafuta mwili fulani hivi.
Yeah, natafuta mwili, sinajua tena mapambo ya mwili.
Au vipi?
Au mtaani.
Kuna namna watu wanakuambia bana, mbona wewe Amos nini namna gani vipi unakuwa kama unatutisha hivi mtaani?
Hamna, sinajua tena sisi tunaga maneno ya kuringa nini.
Mkorofi.
Sinaga mkorofi, yani niko simple kabisa.
Au vipi?
Safi.
Sawa, nataka uwaambie neno lolote la kwa surprise watu wanakutazama leo kupitia Sadi TV.
Na surprise kwa ajili wananiona jinsi nilivyo, mbili yangu, muonekano wangu, lakini surprise kwao kabisa.
Au vipi?
Kawaida.
Piga story na wote tusiishi kinyonge, you know. Vipi hapo boy? Hebu weka kwanza hicho kidude maana naona kitakuja kituumize hicho. Oh! Wazee, kilo ngapi kwanza hapo hapo?
Hiyo ni 50 na nusu bosi.
Rudi sana, wakuitwa nani?
Ah, we go.
We go. Jina la Kiingereza
Kaka. Au vipi? Good tu tunaishi hapo hapo.
Au vipi? Ushindi sana au? Au kinyonge tu?
Ushindi kaka.
Au vipi? Sasa tukisema kwamba leo hii hapa uweze kuzungumza chochote kuhusiana na namna ambavyo unafanya hivyo, unaweza kuzungumzia nini?
Ya, kwa muonekano wangu mimi cha kwanza ni kujijenga kufuatana na muonekano wa sisi vijana. Sasa hivi tunaangalia moment yetu kisi tulivyo. So kujijenga kwanza ni kitu cha lazima kwa sababu kama huku tuliko kufuatana na muondoko wenyewe unaelewa mazingira kisi yalivyo. Muda ni muda, lazima kinuke.
Kujiandaa sana.
Ya, hiyo lazima kaka.
Au vipi? Mtaani vipi, ana comment gani?
Ya, nachoomba tu watu support kwa sababu tunafanya hii kazi ni wachache sana. Washindwe kuelewa mazingira kama hapo mbeleni kuna vitu vitatokea. So ningeomba vijana wenzangu tujitahidi sana tu tunatengeneza miili ndugu zangu. Kaka.
Kuna namna labda ukitoka wewe hapa chakula gani ambacho wewe unapendelea kukitumia?
Baada hii mimi nikitoka hapa, so naingia kwa kila siku hapa. Nikitoka hapa lazima nikanywe maziwa.
Na kawaida yako unaingia saa ngapi unatoka saa ngapi?
Hapa nikiingia saa 12 natoka saa 3.
Saa 3. Ngoja. Kama kawaida wewe ukitoka hapa mara nyingi huwa unatumia chakula gani?
Si unajua tena nikitoka hapa kwanza natulia, si unajua juu hii mazoezi yanahitaji ushamaliza hivi unatulia kidogo, kisha unatumia vile vitu vya utamu utamu, si unajua tu.
Baba Adija. Asubuhi asubuhi kwa kujimu, lakini maisha tutaiweza kweli? Mimi nakwambia asubuhi asubuhi kwa hapa unafuata nini hapa kila siku hapa kila siku hapa. Sasa tutakuwa kula jimu, niambie kwanza.
Hivi ni mara ngapi mimi?
Usimo.
Kambi imevamiwa. Kambi imevamiwa. Hapa tuwezi kuingilia.
Sasa mbona wewe unataka upige kelele za nini?
Kelele za nini nini?
Wewe ndio mke wangu sasa. Nimesema nenda nyumbani,
Baba, kama anashinda kwa mimi nitakwambia.
Nimesema hivi.
Nachoka.
Sikia mimi nikwambie.
Nakwambia nachoka.
Mimi nina vurugu ambazo mimi hujawahi kuzionaga katika maisha yangu.
Hapana, mimi nachoka. Mimi nachoka kila siku jibu.
Rudi nyumbani sasa, hapa unafuata nini?
Eh bwana, mimi nachoka, nikwambia mimi nachoka. Amuni kwambilia hapa kuweza kuwa kujue bwana.
Hizo dharau mwanangu. Dharau hizo juu.
Eh? Hiyo hewa nini?
Hizo dharau.
Yeah?
Dharau nini wewe?
Kila siku siku kujibu ya nini bwana?
Oa brother, unajua kama mimi nakuheshimu sana.
Mimi nimechoka bwana.
Hizo dharau mwanetu.
Dharau nini?
Mme gani huyu?
Maskani haya
Eh?
Hata kama kulisha bodi tu hapo.
ujue.
Huyo kuja kukuchanganya bwana.
Kila siku asubuhi kwa hapa, kila siku
Mbona kuchanganya mwanetu?
Kwanza
Hizo dharau.
asubuhi. Niambie kama mimi nichoka, niambie kama unanichoka mimi
Mtesa mtesa eh?
Mimi
nikiwa.
sasa subiri kwanza.
naweza nikakufanya kitu kibaya mbele hata ya
Hapana.
Kwani kuna issue gani?
wenzako wote.
Subiri kwanza.
Ah, mimi
Sikia kumi
Subiri kwanza.
Tena
usiniguse bwana.
nikwambie, mimi naweza nikakufanya kitu kibaya.
usisubutu, na kama tena usisubutu. Kitu kibaya nini?
Wewe nini?
Wewe ulimzaa unajua tuna
Wewe inakuhusu nini? Mimi ndo nakuuliza wewe inakuhusu nini?
Toka bwana nini?
Subiri kwanza. Mama issue
Mdogo wangu amefanya nini? Eh?
Wewe ndo
ipo serious au vipi?
Mdogo wangu amefanya
mke wangu sasa, wewe ndio ambaye unakuja
Subiri kwanza, subiri.
nini?
kutafuta nini?
Oya.
Mdogo wangu amefanya nini?
Oya tulia mwanangu.
Subiri
Eh?
Oya.
Mdogo wangu amefanya nini?
kwanza, subiri kwanza.
Sasa usubutu kumshika.
Oya.
Nimekwambia nimechoka.
Mnaleta miayusho sasa, tulia sasa.
Kuna mambo mengine unichoka.
Nini?
Hapa nimechoka, nimefika mwisho hapa.
Oya nini kwanza?
Niambie.
Oh, hapa ameanza kuchangamka.
Oya anakuja. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani anakuja.
Nini? Hata wewe usiniambie. Wewe unaweza kuniambia kitu wewe.
Nenda nyumbani anakuja bana.
Wewe ni mume wangu.
Oya nenda basi nenda.
Unaweza kuniambia kitu wewe.
Anakuja bana.
Baba Dija.
Anakuja bana nenda.
Na wewe nenda kwanza nyumbani wako, unataka tuongelee huku.
Baba Dija, kuna mambo mengine ni kwanza bwana. Leo nimefika mwisho. Hapa mimi nifika mkongoni. Nimekwambia nimechoka.
Sasa jana mimi nilikupa 5,000 yote umeshamaliza, umefanyaje?
5,000 ni hela. 5,000 ni hela.
Tangulia basi kwanza nyumbani.
5,000 ni hela. Alafu rafiki zako wanapandisha pandisha wanapandisha nini? Hakuna kitu kusema hapa.
Wewe tena sio hela.
Mtasema nini?
Wewe unabuku hapo.
Mtasema nini mwe?
Wewe unabuku hapo.
Mna cha kusema? Mna cha
Sasa
Acha matatizo bana.
kusema?
mimi nashangaa huyu hapo wewe
Hapa
Nenda nyumbani atakuja baadaye.
unapandisha mdomo wa nini eh?
nimechoka. Nimechoka.
Umechoka kitu gani?
Nimechoka mume wangu.
Wewe uli.
Subiri kwanza, njoo kwanza.
Nimechoka.
Njoo kwanza tuongee. Subiri kwanza, kuna nini kwanza?
Tutaongea nini? Tutaongea nini?
Hapa kuna nini?
Mume wangu huyo, hiyo tabia yake imezidi. Unasikia? Kwanza ni wewe huyu kaka huyo. Eh? Kila siku ni gym, kila siku ni gym na pombe. Njoo maisha tutaikalia hiyo.
Subiri kwanza, subiri. Subiri tunamaliza, tunamaliza, subiri tunamaliza, tunamaliza, subiri kwanza.
Njoo maisha tutaikalia hii.
Subiri sasa, subiri kwanza, subiri. Tutaongea, subiri kwanza tumalize.
Oh.
Oya twende.
Subiri kwanza tutamaliza, subiri kwanza.
Oh.
Subiri kwanza sasa, subiri kwanza.
Twende nje. Oh, nakuzingua ujue, nakuzingua.
Subiri. Sikia sasa, subiri nikwambie. Subiri.
Oya twende.
Oe.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mnajua kama mimi subiri kwanza, subiri kwanza mwanangu, subiri kwanza.
Twende mwanangu twende. Oya mwanangu. Oya mwanangu twende nje.
Subiri. Oh, subiri kwanza basi.
Oya toka nje.
Subiri.
Oe.
Oh. Naona pameanza kuchangamka. Hii leo tumekuja kumaliza.
Oya anakuja, anakuja bana, anakuja.
Anakuja wapi?
Sikia hapa ni kazini.
Anakuja wapi? Wewe mume wangu, wewe nani?
Njoo kwanza huko.
Mimi nimekwambia hapa ni kazini.
Kwani issue ipoje kwanza? Subiri kwanza. Issue ipoje kwanza?
Huyu hapo kila siku akitoka nyumbani asubuhi anarudi usiku. Amerudi amelewa hata mche mke hata chakula.
Kwa hiyo wewe ni rafiki yake na wewe na mwanamke wake.
Mimi hapa ni mdogo wake. Kila siku analeta ripoti nyumbani. Sasa anategemea nini? Walimu wako hawajaanza kuja kumtesa mtesa.
Miayusho hii ujue.
Nakwambia najibu.
Baba mke wako na utafuta bwana.
Hapana, sikuachi.
Mwanangu sio hivyo, unajua
Kama haya.
Vipi kwani anakuja hapa hapa kwao huyu?
tatizo la wanawake wa twende nyumbani.
Hapo kwa.
Oe.
Hapa ni kwao.
Na wewe kaa kimya wewe.
Nimesema twende nyumbani, wewe shida
Kaa
Oya nenda.
nini?
kimya
Muita mke wako mtoke tusikie
Huyu hapa ni mume wangu, si mimi ndo mume wako.
Njoo kwanza huko. Njoo kwanza huko, njoo huko.
Oe.
Njoo kwanza huko.
Nimekuchoka.
Subiri kwanza, kuchoka vipi?
Oa dada.
Mwanamke kwani ipoje kwanza?
Nimekuchoka nikwambie. Kitu kimoja hapa nimekuchoka
Oa. Mia.
Sikia, mimi ni mkorofi sana, nimeshakwambia.
na wewe.
Sikiliza mwanetu, sikiliza.
Wataniona.
Nini sababu na mama mwenzako sio mkorofi.
Mkorofi, mkorofi, mkorofi nini?
Sikiliza, sikiliza oya.
Utaikalia hapa kuvimba vimba hapa, tutakula kula kuvimba yenu si.
Hapa sio nyumbani kwako ujue.
Tunafuata chakula.
Hapa ni maskani
Mwanangu
Hakuna hapa
mwanetu.
samahani sana mwanangu, unajua mimi mwenyewe sikukuwa nategemea hichi kitu kama kitakuja kutokea mwanangu.
Oya mwanangu fanya hivi, toka na watu wako nenda nao. Haya mwanangu, oya fanya hivi.
Subiri kwanza, hii issue.
Wewe toka na masela zako nenda nao.
masala. Ah, tutoke hapa na siachi mume wangu.
Oa nendeni basi.
Twende, twende nyumbani.
Mwanangu sio hivyo mwanangu.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Alafu nyie hivi vitu vyenu ni vyoni kwangu.
Sikia mwanangu.
Utaniona kisina kwangu. Sipendi tu kufika kwangu.
Miayusho hii mwanangu, dharau hizo ujue.
Shit.
Hata kama wewe unakuwa unakuja hapa kufanya kitu gani?
Twende nyumbani bwana.
Mimi ndo nakuuliza hapa unakuja kufanya kitu gani?
Dharau hizo ujue, unakuzingua na watoto wako.
Ni mara ngapi mimi nimeshakwambia hapa usiwe unafika?
Alafu nitakula nini? Baba Dija, nitakula nini mimi? Nitakula nini?
Sasa kama wewe ulikuwa unataka kula, mimi wewe ungenisubiri mpaka hadi nyumbani mimi nije.
Sasa unakuja asubuhi mpaka saa 5 mume wangu. Unategemea mimi nikule nini? Ha?
Acha ukorofi.
Sasa subiri, si vitu vya kuongea nyumbani.
Ah, usiniuze na wewe, usiniuze.
Nendeni muongee hivi vitu vyenu, mwende nyumbani kwenu
Subiri kwanza. Hizo
Usinisumbue kaka,
muongee.
ni vitu vya kuongea sasa.
namwambilia mwanaume nimechoka.
Sasa wewe mwanangu,
Ni vitu vya kuongea sasa hivi.
Kama una mtu anakia sema watu, maana amechoka na tabia.
haya ni mambo ya aibu mwanangu, unasikia? Haya ni mambo ya aibu. Kwa hivyo
Nimechoka.
Na kama unaona aibu uache.
nilikuwa natamani wewe
Kama unaona aibu
Kama hivi wewe chukua mke wako
hichi kitu
uache.
utoke maskani mwanetu.
ungekikata kwenye TV mwanangu. Yaani ungekata.
Nimechoka.
Kwa kameraman acha kwanza zima kwanza hicho
Ukiona mtu anasema watu,
Subiri,
kitu
maana amechoka.
subiri.
mwanangu, zima
Kila
Oya mwanangu fanya
kwanza.
kitu subiri.
kwanza hivi. Oya jamaa.
Ukiona mtu anasema watu, amechoka.
Wewe chukua mizigo yako fly nayo kwa sababu ushatuchanganya.
Subiri kwanza, subiri tungemuita tumeangu
Mwanangu samahani
Nimsubiri
njoo.
sana, unajua mimi mwenyewe
mpaka kila siku
Unaongea naye fresh.
sikutegemea hichi kitu wewe.
ananiacha kitandani, anakuja. Anatoka hapa na saa 5, anafikiri mimi nikule nini?
Na wanawake sijui shemeji yako, sijui nani yako.
Anafikiri nifanye nini?
Sasa
Watu wanakuzuia
Eh? Hata muda
unavumilia tu maisha
mnaleta
kuongea na mume wangu
tu hapo.
miayusho.
sina.
Mwanangu sio hivyo mwanangu.
Tunawaza
Hata muda
Unajua mimi mwenyewe
kutafuta baraka
kuzungumza kitandani hakuna.
Hiyo kipindi mnatongozana.
Basi nenda sasa, atakuja nyumbani.
Na mimi siendi, twende.
Atakuja nyumbani.
Tunakuaga.
Basi nenda na mke wako.
Hapo sikwambia wewe ni nani?
Tunaenda. Tunaenda. Alafu mume wangu sikuachi, twende.
Asiambiwe.
Nendeni basi msilete miayusho.
Oya mwanangu.
Wa mwanangu,
mwanangu sio hivyo
Ah mwanangu.
Wenzake watafuti.
Mwanamke gani ana aibu unakuja kuchanganyia hapa mwanangu?
Asubuhi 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 ashakuwa kujimu. Alafu hii jimu mimi naona nitaivunja. Asubuhi asubuhi atafuti, kazi yake ni jimu na pombe. Akiona marafiki zake wanampeleka kwenye pombe anapenda. Alafu mimi nimechoka. Ukiona mtu anasema kwa watu maana yake amechoka.
Kama
Mimi
Mpaka hadi hapa maskani, yani
anataka mwanetu,
nimechoka, nimefika mwisho.
hichi kitu mimi sijakielewa, unaelewa.
sikiliza basi usikiliza. Chukue mke wako basi, jua kataa kelele nini
Tutamaliza tu.
Ya toka twende
nyumbani basi mzungumze.
Sawa, kwenda nyumbani mimi naenda.
Lakini miayusho mwanangu tutasomana baadaye.
Hamna, sio hivyo mwanangu.
Wewe mwanangu fanya hivyo, onge fly na watu wako, chukua mizigo yako nenda nao.
Mind ujue.
Sawa, mimi naondoka nao.
Haya baridi chap.
Unajua shida nini? Mbona yule pale amemind kitu gani sasa?
Haya bana, hao ndio wametuchanganya mwanangu.
Hizo dharau.
Anakumendi twende nyumbani, anakumendi.
Mwanangu dharau gani lakini subiri, si rafiki yenu tu mnamshauri tu anaishi.
Pana blaza, hata wewe inaongeleka hii kabisa. Maskani kama ona vitu vyetu tunapiga vitu vyetu hivi.
Alafu asubuhi asubuhi mnagonga mume wa mtu.
Ela
Asubuhi asubuhi
Mama
wanawake ndio kuja na dharau.
ashakuwa
Adija, sisi
Bana si ndo
mlangoni.
twende basi.
Kugonga mume wangu, wanaume
dharau hizo, lakini hata mume wake ana support
Haya
wazima hawa.
ujue.
basi sawa, mimi
Sina
Sasa mchukue mke wake basi
nimekubaliana na sisi
hata muda wa kuongea na mume wangu.
waondoke.
Watu wanakaa kitandani wanaongea asubuhi asubuhi.
twende sasa. Twende sasa, sikia sasa, mimi nimeshakwambia twende.
Alafu mume wangu mimi simuoni.
Mimi
Huyu mume wangu kutoka
Haya si basi.
nimeshakwambia twende basi kwanza
hapo
Amekubali, haya nendeni basi.
nyumbani, tutamaliza.
saa 5. Eh? Kama niko na kulima siku ni wa jirani, mimi nitakuwa naishi maisha kupewa na wajirani. Ah, niambie kwa. Mimi nimechoka.
Acha kuniaibisha. Sikia, acha kwanza kuniaibisha. Mimi nimeshakwambia acha kwanza kuniaibisha.
Nimechoka, nimechoka mume wangu, nimechoka.
Kwani wewe unakula?
Kuna mambo mengine yananichokesha mume wangu, nimechoka.
Mimi ndo nakuuliza, acha kwanza mambo ya kuniaibisha.
Nimechoka. Twende nyumbani hapana kuongea
Basi nendeni muongelee nyumbani, hapa
Hivyo unakuwa nakula.
Twende.
ni maskani mwanangu, sikiliza.
Haya bana.
Ah, mimi simechi mume.
Hao ni ya kwenu nyinyi wawili. Nendeni basi mkamalize.
Nendeni.
Ah, fresh mwanangu, acha basi kwanza mimi
Mara ngapi mwanangu nakutia hapa
Twende nyumbani.
nifanye hivi.
ujue.
Alafu imeanzia hapa.
Chapu mwanangu.
Nyumbani ni hatari.
Wa
Ela mwanangu dharau sana unajua.
Anaenda kufungua huko nyumbani.
Ah, mwanangu, yani mimi mwenyewe sijaelewa hichi kitu kikweli
Haya
Wa mimi nakuzingua nakutia wa kaka.
kimenizingua sana na ni kitu ambacho mimi sijakitegemea kikweli.
Hatujataka sisi, hatujataka hivyo, sikiliza.
Sawa sawa, subiri niko naongea naye. Tunamaliza, namaliza hapa tunaondoka.
Hapana, hatutaki hivyo, nendeni nje basi, nendeni nje.
Sikia ndio kwambia. Subiri, subiri tunamalizia tu hapa kidogo tunakuta.
Wa mwanangu nakutia hapa kama twenzetu basi, twende.
Ah, mwanangu samahani, unajua hichi kitu.
Asubiri sasa mwanangu, subiri.
Oa.
Tunaongea tu dakika mbili.
Wa
Sasa nguo sasa ataenda hivi.
Oa mwanangu, mimi namsikiliza, si unajua huyu hapa
hapana, hatutaki dharau kama
Nguo
alikuwa alifika hapa
hizo.
basi.
kwa ajili yetu mwanangu.
Wasukume twenzetu.
Mwanangu sio hivyo, subiri basi kwanza mimi nichukue nguo mwanangu.
Nguo basi. Subiri basi nguo.
Unachukua nguo basi mwanangu.
Wa mbona kuleta peke yako, tulia.
Changanye nani? Unachanganya nani?
twende nje.
Mambo yako tena kushinda kuyachanganya, sisi unatuweza.
Twende nje. Oya mwanangu, chukua mizigo yako.
Oa fresh mwanangu.
Oya twende.
Chukua vyako hivi basi twenzetu.
Oya.
Oa.
Wa
Mama Adija, umeona ulichonifanyia?
Subiri kwanza basi.
twenzetu twende.
Da, ududu ulikuwa ni mwingi sana. Maana kama vile watu wamepoa kinoma. Sisi naona kama jamaa hivi hapa. Hawa vipi hapo?
Fresh kaka, inakuwaje?
Poleni kwanza mwanangu.
Asante baba.
Hawa vipi hapo?
Kudi tu kaka.
Naona kama rafiki yenu ndo amekuja ni kuliamsha vanga hapa.
Ah, ametuchanganya mwana.
Changanya. Kwa kinyonge sana.
Yaani sana. Ah. Yaani mpaka nashindwa kuelewa mpaka muda huu.
Hata vibe huna.
Sina. Haki hapa nimechoka kweli.
Choka. Lakini mchizi wenu waga na story gani labda katika hali ya maisha tu ya kawaida?
Yaani sana. Ah, jamaa yupo ila kama kwa kila siku hapa tunakutana tushega. Tunajenga so ya nyumbani wanajua na wife wake. Maana sisi hapa ndio tukikutana tu hiyo saa 12, hiyo saa 3 tunachomoka, tuna fly.
Sasa unaona kama mke wake alifika hapa anasema kwamba akitoka saa 12 kurudi mpaka saa 8 saa 9 hivi.
Sasa hiyo ni mambo yake kwa sababu yeye kama ni mitungi yeye kwake hiyo lazima
Kwa maana kwa namna ambayo umeona hii picha, kwa kuwa umejifunza kitu gani?
Kwanza hicho ni kipengele that's why. So naomba sana kwa sisi vijana kwanza tujipange tu. Kwa hii hali hatutoboi kweli.
Kwa namna ambavyo umeona ni ashaoa akaja kudharaulishwa na mke wake mbele yenu. Kwa upande wako wewe unafikiri kwa namna ambavyo amekuja kuaibishwa hapa mbele yako ni kwa sababu ana kidogo hapa? Kwa upande wako pia unaweza ukazungumza kitu gani kwa wanaume ambao wanakutazama wakati?
Doa ndo. Kwa sasa hivi we hicho ni kipengele. Lakini kufuatana na muondoko tu wa sisi gisi tulivyo, kwa sababu cha kwanza kujitoa kwake ufahamu ndio umetuma kuna kuwa hivyo. Ila kwa yeye
Mlikuwa kama mlikuwa mmemkataa jamaa, toka hapa.
ashatuchanganya sasa tutafanya nini?
Anarusha bange hizi. Bange zinaruka kichwani mwana.
Hakika.
Hiyo ndumu kaka imeruka.
Au vipi?
Imeruka.
Mwanangu wewe vipi kwa namna ulivyoona picha yenyewe? Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza?
Lakini huyu demu sijui yupo sahihi mwanetu. Si unajua tena huyu ndugu yetu huyu anakuja maskani, sijui mke wake yupo sahihi kwa maneno anayoongea hapa, lakini ujue hata kama tunamzingua mke wake na huyu mume wake, lakini mke wake yupo sahihi. Juu unajua huyu ndugu yetu anafaka kifika hapa asubuhi, anamaliza zoezi, sijui anaenda wapi, mabaa huko sijui.
Yeye kwanza kwa kila siku hapa lazima aje nayo hapa.
Sikiliza sasa.
Hiyo ni lazima. Huu ni ugonjwa kaka.
Mke wake ndo hivyo, mke wake yupo sahihi kwa vyote anaongea hapa, lakini ni hasira, lakini analeta ndo miausho kwenye mazingira kama haya, si unaona?
Kwake ugonjwa mkubwa.
Kama kitendo fulani.
Ndo mimi nimemind kama hivyo.
Dharau zinapita, dharau angemuita pembeni, wasi wanazungumzia pembeni, ingekuwa fresh, hatunge mind kama hivi. Si unaona? Lakini analeta miayusho kwenye kazi zetu hapa, tunatulia zetu, tunapiga story mbili tatu, tunapiga mazoezi, kisha analeta miayusho, anatafuta kutu, yani sielewi.
Issue anasema kwamba vijana tutafute pesa. Kwa hiyo unaona hiyo kauli iko sahihi?
Yani hapa hiyo kauli iko sahihi, yani tujitume sisi wanaume, tunafanya zoezi afu tunajituma kutafuta hela, si unajua
Kwa kuanzia sasa neno ukitoka mazoezini lazima ukajitafuta.
unajitafuta, unajua jinsi unalinda mke wako. Hivi mke wako anaweza toka tena wengine wake wachali fulani kuhusu hela tu, hela ndio inatusumbua sisi.
Kosa hela lazima atachepuka.
Yani hela atachepuka pembeni na maskani, si unajua tena wa jamaa fulani, mtu mwenye brand yake. Sasa mimi maskani ndo haya. Sasa hapa maskani napiga gym tu kisha narudi. Sijatoka hata na mia hapa, sasa unajua tena. Yani
Hapo inabidi mtumie akili kwamba unapiga mazoezi sana afu unatafuta kidogo noti.
unajua jinsi unaishi na mke wako.
Wanaume inabidi wana cash man.
Lazima do hiyo lazima kaka. Lazima.
Kuona wewe tutegemee kukuona kwamba ukitoka mazoezini kujitafuta kule.
Manake mimi nikitoka mazoezini lazima nikajitafute. Kwa hiyo hali. Tukichukua ni kipengele, tumeisha. Kweli. Yeah.
Basi sasa kwa kumaliza
Ni vyema tu kaka watu tukiwa kama hela tu ikiwepo hapo kwenye ndoa inakuwa tu tumekaa kweli.
basi sema na watu pia neno la mwisho.
Neno la mwisho nawashukuru ndugu zangu, mnatuona tukio kama hili lilitokea hapa, yani tunawafurahisha
Hapo kuna mtu labda anaweza akasema kwamba eti labda kuna mpango, labda mke wake tu alikuwa na mpango tu wa kumzingua. Au nyinyi mko mnajua kama mke wake atakuja leo.
si hatukuwa najua kama mke wake atakuwa kuzingua. Dusu ni tunajua ni jamaa yetu fulani anakujaka kila day hapa na tunaishi naye. Sasa hatukuwa najua kama mke wake atakuja kuzingua kama hivi.
Mke wake atakuja.
Yani sisi tulichukulia poa tu. Lakini siku za mwisho mke wake akaja hapa, dharau aeleweki.
Dharau sana. Ududu sana. Mwanangu kama kawaida mwanangu, huzuni ipo ipo kutokana na vile ambavyo rafiki yao kaja kuaibisha na mke wake live live bila chenga katika eneo la mazoezi yao, unajua. Lakini yote na yote nimekwenda kukuonesha matukio yote live kupitia Sadi TV. Naitwa Kishua Church Brown, official presenter, nyuma kamera director Maston, Mr Professor Miwani Muitaliano. Ududu ni mwingi sana, poa hapo kuweza kupata matukio. Kikubwa tu zingatia maokoto au vipi? Pambana sana kijana, usije ukadharaulika. Kitu kama hicho niseme tu, kile chenye mwanzo hakikosi mwisho. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.